Naomba tukasisitize mambo matatu. La kwanza, uandikishaji. Wananchi wajitokeze kwa wingi waende kujiandikisha. La pili, wananchi wajitokeze kugombea nafasi mbalimbali za uongozi katika maeneo yao. Lakini cha tatu, wananchi wajitokeze siku ya kupiga kura. Maana unaweza ukajiandikisha lakini siku ya kupiga kura usijitokeze. Kwa hiyo mambo matatu muhimu ndugu zangu, naomba twende nayo na naomba sana tuyasisitize, na hata katika shughuli zenu za kila siku mbali na leo, Vox Pops ni muhimu sana katika kipindi hiki, kuwahoji wananchi, kupata maoni yao, wanazungumziaje zoezi, lakini pia muweze kuhamasisha pia na vyama vingine vya siasa kujitokeza kugombea. Vyama vyote, sio chama kimoja, vyama vyote viweze kushiriki katika uchaguzi, wajitokeze na wahamasishe watu wao waweze kujiandikisha na si tu kujiandikisha, lakini kushiriki kugombea na kuingia kwenye vinyang'anyiro vya uchaguzi, vyama vyote vya siasa. Matukio mbalimbali ambayo tutakuwa nayo katika uchaguzi kuanzia tarehe 6 kesho, japokuwa kuna mengine tayari wakurugenzi washajiongeza wameshayafanya. Kuanzia tarehe 6 mpaka tarehe 8 matukio ya uchaguzi, kutakuwa na uteuzi wa waandikishaji wapiga kura. Uteuzi wa waandikishaji wapiga kura kuanzia tarehe 6 mpaka tarehe 8. Lakini wakati huo katika range hiyo hiyo tarehe 6 mpaka 8 kutakuwa na viapo kwa waandikishaji na wasimamizi wa wasaidizi. Kutakuwa na viapo kwa waandikishaji na wasimamizi wasaidizi. Lakini pia katika 6 mpaka 8 kutakuwa na semina ya waandikishaji wapiga kura, lakini hapa inakuwa zaidi ya yote ni katika kuwajengea uwezo. Kuanzia tarehe 11 mpaka tarehe 20, tarehe 11 mpaka tarehe 20 kutakuwa na zoezi la uandikishaji wa kwenye daftari lile la wapiga kura. Zoezi la uandikishaji kwenye daftari la wapiga kura. La hii naomba niseme, na naomba sana ndugu zangu muweze kutufikishia ujumbe huko kwa wananchi, kwamba wananchi inawezekana ana kadi ile aliyetumia kupiga kura mwaka 2020. Wengi wanaamini kwamba ile anaweza akatulia akaenda siku ambayo anakwenda kupiga, anakaa nayo ajiandikishi, ataenda kupiga kura. Hatopata fursa hiyo. Mtu mwenye kadi haitoshi kuwa na kadi tu ile ya mwaka 2020 uliyoitumia kupiga kura haikupi fursa wewe ya kuweza kupiga kura mpaka ujiandikishe katika zoezi ambalo linaanza tarehe 11 mpaka tarehe 20. Kwa hiyo tunaomba sana hii elimu iweze kwenda, na ningeomba sana ndugu zangu nyinyi ambao mnapita, na nafikiri sasa hivi hata online kwetu hapa zimekuwa nyingi, zina nafasi kubwa sana kufanya vox pops, si ndio? Mkawahoji wananchi, mkazungumza na wananchi, mkawaeleza kuhusiana na hiki, lakini mkasikia maoni yao, si tu kwamba kujiandikisha, lakini naomba mwasisitize wananchi kuweza kushiriki pia kugombea nafasi mbalimbali katika kada zote. Lakini si tu wananchi, hata nyinyi ndugu zangu naona bado mna nafasi, mna nguvu, bado vijana. Niwape heshima kwamba kama ujipime, angalia kama unaona unaweza kuingia. Na ni washauri tu kwamba ningetamani kuja kuona hata mwenyekiti wa kijiji mwandishi wa habari, sio mwenyekiti wa nini, ndio nitafurahi, ndio ngazi zenyewe hizo, unaanzia serikali, unaanza huko. Kwa hiyo nitatamani pia kuona waandishi wa habari viongozi. Kwa hiyo na nyinyi mbali na kusema mwende mkawaambie wananchi waweze kushiriki, ninawasihi na nyinyi na kuwatia shime kwamba Mwenyezi Mungu akijalia basi mjitoseni kwenye kinyang'anyiro ili mgombee nafasi mbalimbali tuweze kusaidia nchi. Kubwa zaidi kuanzia tarehe 21 bado kutakuwa kuna hiyo hiyo orodha ya wapiga kura kubandikwa tarehe 21 baada ya uandikishaji. Tarehe 21 orodha ya wapiga kura itabandikwa, na ikishabandikwa orodha ya wapiga kura, ina maana hapo kunakuwa na uhakiki kwa hakika kama jina lako liko sahihi na kama kuna pingamizi lolote, marekebisho yoyote yanaweza kufanyika.